Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Trending TV? Leo ni siku nyingine tena tunakuletea exclusive interview. Tuko na msanii ambaye alifanyaga poa sana katika industry ya muziki, anaitwa PNC. Sijui unamkumbuka? Umemisi kama mimi nilivyokuwa nimemisi. Mimi naitwa Nasma. Leo atafunguka mengi sana kuhusiana na issue yake yeye ya muziki, kuanzia alipoanza mpaka sasa alipofikia. Mambo vipi?
Mambo poa, tunashukuru Mungu uzima.
Inakuwaje? Kitambo sana katika game.
Ni kweli.
Tumekumisi.
Na mimi najua mmenimiss sana na ndio maana leo nimeamua kuja tena kwa mara nyingine na nina kazi zangu mpya ambazo nimeziachia na nitaendelea kuziachia. Yaani kiufupi tumerudi karibu tena kwa mashabiki zangu, najitahidi kuwaweka karibu tena kwa sababu muda mrefu sana nimekuwa niko mbali nao.
Sasa hivi management yako ni ipi?
Kwa sasa hivi siko na management, lakini mimi mwenyewe ndio najimanage na vile vile napata support tu kutoka kwa washikaji wa hapa na pale. Maisha yanaenda, movement za hapa na pale nazipata, nazifanya na support ambayo naipata kwa washikaji zangu.
Una account yako sasa hivi ya YouTube?
Account yangu ya YouTube ipo na natumia PNC Shino YouTube. Watu washabiki wangu pia wanaweza wakaja pale kwa wingi ili waweze kupata matukio ambayo watakuwa na.
Mpaka sasa ushafanya ngoma ngapi ambazo umeziachia YouTube? Na umeonaje mwitikio wa watu kwa kurudi kwako?
Na naweza nikasema hivi, mpaka sasa hivi sijaweka vitu vyangu vingi sana YouTube kwa sababu ni account ni mpya na ambao ndio nimeamua kuifungua mpya, nafungua ukurasa mpya, ndio naingia kwenye ukurasa mpya sasa hizi.
Unaonaje sasa hivi tasnia ya muziki wa sasa hivi na enzi zenu nyie wakati mnaimba? Unaonaje muziki wa competition ya watu kwa sasa?
Muziki wa kipindi hiki kwa sasa hivi kweli umekuwa mkubwa na vile vile umekuwa na changamoto kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi ya kufanya ili muziki wako uweze kutanuka na kukua. Kwa hiyo yani kiufupi tu muziki wa zamani ulikuwa unahitaji mambo mengi.
Kwa hiyo wewe umejipanga vipi kushindana na wapinzani wako?
Nimejipanga mimi nashindana na watu kwa kazi nzuri na isitoshe vile vile na najitahidi sana kusukuma kazi zangu ziwafikie watu wangu. Unajua hata mpaka sasa hivi hapa nilipofikia napigana mimi kama mimi pia inazidi kunikuza na inazidi kunitengenezea mazingira ambayo ya kuona kabisa na kuzoea kwa muziki, kumbe naweza nikakomaa zaidi mimi mwenyewe. Tusitengeneze mazingira ya fikra kwamba mimi bila kuwa na mtu au management siwezi kufanya kitu, basi au maisha yatakuwa ni ya kutegemea mtu. Mimi nimeamua sasa hivi kusimama kama PNC na kupambana. Mimi bado nina mashabiki wangu, naamini wapo ambao
Mpaka sasa umeintroduce ngoma ngapi kwa mashabiki zako?
nina ngoma mbili.
Ambao umefanya na producer gani?
Nimefanya wimbo wa kwanza unaitwa Mwache Vimbe, nimefanya kwa Naro. Alafu wimbo wangu wa pili ni audio.
Ni audio.
Video zinakuja pia. Wimbo wangu wa pili ni huu hapa, nimefanya kwa Dupa, nimemshirikisha zaidi. Unaitwa nini? Unaitwa Siakti. Ngoma kali sana, producer Dupa akatendea haki, ametengeneza beat nzito, tumefanya mule, wimbo unaitwa Siakti. Watu wanafikiri wamepata kusikia, wengine pia wakitaka kusikia zaidi wanaweza wakaingia YouTube na mtandaoni pia wakapata ku.
Ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka PNC ulikuwa kimya sana? Kwa maana umekuwa kimya muda mrefu, miaka mingapi ambayo hujarudi tena katika game?
Ni miaka mingi.
Almost miaka 5 hivi nafika au ni zaidi?
Niko nje ya muziki muda mrefu. Nje ya game niko muda mrefu, ni miaka kama 4 5 na kuendelea, au inaweza kaishia hapo kwenye 4 5. Kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa mimi niko na management. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa nafanya vya kusimamiwa na watu. Wao watu walikuwa wananiongoza tu, kila kitu nafanya vinafanyika kwa uongozi wangu ndio kwa nao. Sasa baada ya hapo mimi niko mwenyewe, mimi kama PNC ni lazima nijipange, nihakikishe nafanya vitu vyangu vikiende. Umeona? Sasa basi katika kujipanga huko mimi lazima nianze moja. Ni kama mtoto unavotoka nyumbani unaenda kukaa kujitegemea. Kwa hiyo lazima vitu vingi sana uviendeshe taratibu ili uvijue.
Sasa sababu gani ambayo hasa ilisababisha wewe ukaachana na management yako ya mara ya kwanza mpaka ukaamua kusimama wewe kama wewe?
Management nafikiri tu ilivurugika tu wenyewe.
Kwamba walishiwa pesa au ilikuwa namna gani vipi?
Management haikuisha pesa, ila tu haikuwa Na msimamo zaidi nafikiri, kwa sababu ingekuwa na msimamo zaidi nafikiri singeteteleka na kufikia vile kuvunjika tu na kupotea tu, kupoteza issue tulizokuwa tunazifanya, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana. Nafikiri tu iliteteleka, haikuwa imara, na ndio maana iliweza kusambaratika.
Kwa sasa mawasiliano yako wewe kati ya wewe na Ustazi Juma wa Msoma, mawasiliano yako vipi kwa sasa hivi?
Tunawasiliana vizuri, tunaongea vizuri, hakuna lolote ambayo tunaongea tofauti zaidi ya salamu.
Una mpango wote kufanya kazi na yeye?
Hakuna, hatuna mpango wa kufanya kazi kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hayuko kwenye mambo ya kazi tena ya muziki.
Hivi katika lebo yenu mlikuwa wasanii wangapi?
Kwa Mtanashati tulikuwa wasanii wengi sana na kulikuwa kuna Suma Mnazaleti, kuna Dogo Janja, kuna mimi, kuna Amazoni, kuna Epibaris, alafu kulikuwa ilikuwepo hadi Kitale nafikiri kipindi kile. Kitale alikuwepo, Marehemu Shalo, Shalo Milionea alikuwa gepo pia naye.
Unapata support gani kutoka kwa Dogo Janja? Kwa sababu Dogo Janja watu uliowataja, tukiachana na marehemu Sharo, Dogo Janja amewapiga gap kidogo, amekuwa msanii mkubwa kwa sasa. Anakupa support gani?
Kwa sasa hivi sifikirii sana kama kuna support yoyote anaonipa, lakini wala sifikirii kama nahitaji support sana kwake, kwa sababu naamini kabisa yeye mwenyewe huko aliko yuko kwenye upambanaji na utafutaji wake.
Mnawasiliana? Kwa nini usifikirie kupata support yake? Kwa sababu mlikuwa wote na yeye kashafanikiwa.
Huwezi jua mambo haya ya kufanikiwa ni mambo haya ya kufanikiwa, huwezi jua naye ana magumu yake anayoyapitia.
Ushawahi kumpigia simu? Ushawahi kumpigia simu?
Kupigiwa simu siwezi kumpigia yeye, ndio anatakiwa nipigie mimi, ajue kuna kaka yupo natakiwa nimpigie.
Wewe pia unatakiwa kumpigia kwamba ili kuongea mawili matatu.
Nikiwa nina kitu cha kumtafuta huwa namtafuta, ila mimi siwezi kumtafuta.
Ushawahi kufikiria kufanya naye kazi?
Kufikiria kufanya naye kazi nilishawahi kufikiria, lakini kuna kazi ambayo nitakuja hakuna, sijawahi kumwambia wala sijawahi kufikiria kuna kazi fulani nitakuja kufanya naye kazi, ila nahisi kuna kazi ikitokea ya kuhitaji itakayomhitaji yeye nitafanya naye.
Akakuvimbia. Sawa. Una issue gani ambayo unafanya tofauti na muziki?
Tofauti na mziki, nipo kuna vitu vyangu ambavyo huwa nafanya tu vya kuweza kufanya maisha yakaendelea, ni biashara zangu, lakini sipendagi sana kuweka mambo yangu, kila kitu ninachokifanya kiwe wazi. Napendaga sana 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 kwa wakati huu sijakuwa wazi kuviweka. Napenda tuongelee tu masuala yangu ya mziki wangu na kazi zangu, kwa sababu muda mrefu watu wamekaa, nimekaa kimya, nimekuwa nje ya mziki, watu wamenimisi, yani wanatamani kusikia sana PNC anaongelea vitu gani. Kwa hiyo tuviongelee tu hivi vya mziki, najisikia fresh. Nikiwa wakati ukifika wa kutaka kuweka wazi mambo yangu nitaweka wazi.
Neno moja kwa mashabiki zako, unawaambia nini mashabiki zako, mashabiki wa PNC? Bana, PNC anarudi kivingine zaidi. Tumsikilize hapa, unawaambia nini mashabiki zako?
Cha kuambia mashabiki wangu, sasa hivi na ngoma mpya inaitwa Siakti, nimemshirikisha zaidi.
Ndio.
Najua kama kuna mtu watu wamepata kusikia, producer anaitwa Dupa.
Imefanywa na producer gani hiyo?
Dupa ni producer ambaye namkubali sana. Ni producer ambaye ashawahi kunifanyia pia wimbo wangu unaitwa Yule Yule. Kwa hiyo namkubali na najua ni ngoma kali sana. Kama mtu hujapata kusikia basi unaweza ukaingia YouTube ukapata kusikiliza pia, ukiandika tu PNC featuring Zaidi Siakti, au unaweza ukaingia kwenye Google uka Google tu ngoma ya PNC Siakti featuring Zaidi, utapata kusikia ngoma kali.
Lakini watu ulivyo introduce nyimbo yako watu wameitikia itikia kidogo, na
Sio kidogo, yani wameitikia sio kidogo, ngoma imepokelewa vizuri. Yani hapa imebaki ni kufanya video tu, mambo iwe hapa.
mimi nashukuru sana kwa time yako. Mimi naitwa Nasma, lakini ili uwe mtu wa kwanza kupata update nyingi zaidi usisahau kusubscribe our YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Trending TV. Lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Bongo Trending TV. Bwana, tupe kionjo kimoja hapa kwa mashabiki zako ambao wamekumisi.
Na mimi kwanza nataka nijimegee shavu kwanza.
Ndio.
Wanaweza wakanifuata na mimi kupia Instagram, kwa sababu akaunti yangu kidogo ilikuwa imezingua kidogo, ilipotea kwanza yenye followers kibao. Kwa hiyo nifuate sasa hivi, yani unajua wako wachache followers wangu, kwa hiyo jamani njoo njooni ili tupate kuzungumza mengi zaidi na zaidi. Unaweza ukanifollow tu Instagram pale, natumia PNC_Shino, tukapata kuzungumza.
Usijihisi vibaya kwa kuna jenga himaya, ukijantenda wihaya haya have true love kwako si active.
Nashukuru sana kwa time yako. E bwana, hii ndo exclusive interview pamoja na PNC. Hii ni Bongo Trending TV. Tukutane tena next time katika exclusive interview nyingine. Bye bye.